Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Habari ya saa hizi, habari ya muda huu, ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Ni kweli taarifa hii binafsi sikuipokea vizuri na sio taarifa nzuri. Ukiona mtoto mdogo wa umri kama huu, mtoto mdogo ambaye labda watu wengine tunataraji kwamba kupitia yeye patokee matunda mazuri ambayo yanaweza kuwasaidia wengi duniani kiroho na kimwili. Unapokuja kuisikia taarifa kama hii ama kuona matendo kama haya ama kuona mambo kama haya, sidhani kama mtu mwenye akili timamu hasa za kimungu anaweza kuzifurahia sana. Huyu mtoto yawezekana usinielewe. Huyu mtoto yawezekana usinielewe kwa urahisi ninataka kusema nini. Kwanza nirudilie kabisa kusema hivi tena niseme. Huyu mtoto ambaye tunamuita ama watu anamuita FOUNDER ametekwa. Huyu mtoto ametekwa. Sina woga, sina wasiwasi, sina hofu kutangazia dunia nzima kwamba mtoto huyu ametekwa. Hiyo wasiwasi sina. Na hata kama utanioji ametekwa haje, ametekwa na nani, ametekwa vipi, nitakuambia aliyemteka na namna ambavyo ametekwa, nitakuambia. Ukweli ni kwamba wanadamu huwa hatuoni mambo kwa namna moja. Hatuoni sote mambo kwa namna moja. Tunaona mambo kwa namna tofauti. Na hata kama tunaweza kuona jambo kwa namna moja, lakini pia kuelewa, hatuwezi kuelewa jambo hilo kwa namna moja. Lazima tuelewe kwa namna tofauti. Kwa sababu gani? Kila mmoja ana namna yake ya kuchambua mambo, kila mmoja ana namna yake ya kutafiti mambo, ya kuyachekecha. Kuna watu akiona jambo ameona imeishia hapo, hana muda wa kucheua, hana muda wa kupitia jambo lile, kwa nini hivi, kwa nini lile. Kwa hiyo hatuwezi kuona mambo kwa namna moja. Huyu mtoto ametekwa, ametekwa kabisa. Na kama hujajua hiyo taarifa ujue, na kama hujaona basi uone hivyo. Ni kweli kwamba kila mwanadamu huwa anatamani atoke kimaisha. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi maisha ya shida, hayupo. Hata mimi sipendi kuishi maisha ya shida. Hayuko mwanadamu anayependa taabu katika asili ya mwanadamu, hayuko. Sasa katika kule kutaka kutokana na shida, kutaka kuondokana na taabu, imefika watu wengi, wengine kufanya vitu ambavyo hawakutaka kufanya, lakini ile shida ikamlazimisha kufanya. Tumeona mabinti wengi ukiwauliza, hapana, kama nimeanza biashara ya ngono, biashara ya ukahaba, ni kwa sababu ya taabu na shida za nyumbani. Kuna vijana wengi walioshikwa wakiiba, wakikaba watu, ukimuuliza kwa nini unafanya hivi, nyumbani shida, nikakosa hivi, nikaona bora na mimi nijiingize humu. Kwa hiyo katika kukimbia shida au tatizo, huwa inafanya walio wengi kutokuchunguza njia ambayo sasa wameitumia ili kutokana na shida walionayo, na wengi wakajikuta wameenda vibaya. Hilo liko hivyo. Huyu mtoto naye tumeshuhudia nia yake au shauku yake ya maisha kwamba kutoka, na yeye amepatwa na shauku hiyo, nitoke. Mpaka tumeona wimbo mmoja ambao wameweka mtandaoni, eti unasema nitoke vipi, nitoke aje? Ni kweli nimeangalia kidogo ili nipate uhakikisho.
wa hichi ninachokiongea, imebidi niangalie huo wimbo wake, na yeye akaonyesha nia nitoke hadi sasa. Kuna jambo ambalo nataka ulielewe wewe unayenisikiliza na kunitazama. Unapotaka kutoka, unatakiwa pia ujue utaingia, kwa sababu hauwezi kutoka eneo fulani alafu ukose eneo la kuingia. Ili utoke, ukitoka hapa maana yake unaingia pengine. Mfano, wewe ni maskini, unataka utoke katika ule umaskini. Kwa hiyo unapotoka katika umaskini, maanake unaingia katika utajiri. Kutoka, mnaitumia hii lugha na wengi wanatumia hii lugha wakiwa na maana kwamba yani ni apande kiwango kingine, yani atoke, ina maana kwamba pale alipo hapamtoshi, anataka ainuke kiwango kingine. Of course ni maskini, nataka nitoke. Ukitoka kwenye umaskini, maana yake unaingia kwenye utajiri, umeingia kwingine. Ulikuwa selo au gerezani, unapotaka kutoka gerezani, ni kweli utatoka. Kwa hiyo ukitoka gerezani, maana yake unaingia uraiani. Wewe una ujinga, ina maana kwamba una ujinga, unataka utowe ujinga ama utoke katika ujinga. Unapotoka katika ujinga, maana yake unaingia katika maarifa. Unapotoka kwenye usingo, naomba unielewe, ndio maana narudia tu mifano itakutosha hapa. Wewe ni single, unataka utoke usingo. Kwa hiyo ukitoka kwenye usingo, maana yake unaingia kwenye ndoa, na labda ulikuwa ndani ya ndoa. Ukitoka kwenye ndoa umedivorce, maana yake unaingia kwenye usingo. Kwa hiyo hauwezi kutoka bila kuingia. Na huyu mtoto Founder huyo ndio jina ambalo tunalijua wanalisema sema, na mimi niseme hilo hilo. Huyu bado ni mtoto mdogo, umri wake utakuwa mdogo. Ninavyomuona na nilivyomuona ni kama miaka 14, 5, 6, atakuwa hapo katikati, miaka 14 au 15 au 16, hapo katikati. Sasa yeye huyu bado ni mtoto mdogo, na kwa kuwa bado ni mtoto mdogo, yawezekana hata uwezo wake wa kufikiri, kuchambua na kupembua mambo ukawa mdogo, na au yawezekana ukawa mkubwa kiasi chake yeye, lakini labda asifikie kuyagundua kwa namna hii ambayo mimi nimeyaona. Na mimi sasa ni mkubwa, kwa hiyo siwezi kunyamaza ninapoona mtoto anakwenda njia ambayo mimi naona hii sio nzuri. Hata kama wewe unaiona ni nzuri, mimi kwa upande wangu nikiona sio nzuri lazima niseme, hasa kwa namna hii ambayo ninaona ametekwa, alafu nione tu ametekwa ninyamaze. Basi na mimi nitakuwa kama nimechangia katika kumteka. Ila kwa kuwa siko miongoni mwa watu walio na mbinu hizo na waliopanga hivyo kumteka, lazima niseme labda ulikuwa hujui kama huyu mtoto ametekwa. Na ninaposema ametekwa, sina woga tena, nirudie, wala wasiwasi na kusema hivyo. Sasa kwa kuwa huyu mtoto bado ni mdogo, lazima tuseme sisi wakubwa. Na najua watu wengine watasema, kiongozi, sasa mtumishi hayo nayo yasema, huyu si ungepigia hata mzazi wake tu. Kwa maana yani sisi Waswahili unajua, yani sielewi ni akili kuwa nyingi, sielewi kama akili zimeanza kupungua, au sielewi kama tumetekwa na sisi fahamu. Hapo sasa sielewi. Yaani sisi Waswahili ukiongea mtu jambo la kumuonya au la kumshauri, hapa watu wote wanakuja against you. Si ungemuona in private hata mama yake, baba yake au ndugu zake, mpaka useme huko mtandaoni. Sasa ila mama yake anapokwenda kuhojiwa ama mtoto huyu anapohojiwa, watu wanapomhoji, vipi Mama yako mnakulaje hapa kwenu? Mama yako anawaleaje? Tuna njaa sana. Amulaumu wala kusema wewe mtangazaji wa Ayo TV, mbona ungeenda kuuliza mama yake mpaka umuulize mtoto tu hapo kwenye mtandao na upo hivyo hatusemi. Sasa mtu akishauriwa sasa hapa sasa ninyi mfunguke akili. Na hili jambo siwezi kuliongea in private kwa sababu issue ya huyu mtoto haijafanyika private, ni issue ambayo iko hadharani na kila mtu anaiona, anaiona kabisa. Kwa hiyo sasa huyu mtoto kwa kuwa alilia kutoka, na sisi wakubwa, hata kama mtoto huyu ametoka kwa kuona kwako, je, umewahi kutathmini na kuangalia baada ya kutoka sasa ameingia wapi? Shida imekuja kwamba huyu mtoto ametoka, lakini mlango wa pili aliyokwenda kuingia ni mlango mbaya, mbaya sana, mbaya sana. Mara zote shetani huwa anakuwa na mbinu na mpango huo. Anapotaka kumteka mtu, mara zote huwa mabaya yake yanatangulizwa na bahasha ya wema. Analeta jambo ambalo linaonekana ni jema, lakini kumbe chini ndani yake linakuwa limebeba ubaya. Ni sawasawa na unavyokwenda kuvua samaki. Unapokwenda kuvua samaki hii ya kurusha, chambo tunakiweka juu ya ndoano, alafu tunarusha. Samaki anapoona haoni ndoano, samaki huwa haoni ule mtego, samaki anakuwa anaona kile chambo, kwa hiyo anafuata chambo. Anapokila chambo, kumbe amekula na mtego. Ndivyo anavyofanya. Kwa kuwa huyu mtoto ametamani kutoka na shetani akagundua kwamba ndani yake Mungu ameweka kipaji cha kuimba. Sasa shetani wakati mwingine atataka aonyeshe watu kwamba yeye sasa ndio amefanya yule mtoto au mwimbaji mzuri. Kumbe hakuna sauti atakayompa hata moja. Sauti ni ya Mungu. Ila shetani anataka aonyeshe watu sasa kwamba yeye shetani ndiye aliyemfanya yule mtoto au mwimbaji mzuri. Lebo na watu wanaosimamia ile lebo na watu wanaosimamia viongozi ambao wamempokea huyu mtoto na kujifanya kwamba wanataka kumsaidia. Niombe nitangaze hili rasmi kwa dunia yote, hawamsaidii yule mtoto, ila wanajisaidia wenyewe. Hawamsaidii chochote, wala hakuna msaada wowote watakaomsaidia yule mtoto, amna, ila wanajisaidia wenyewe wenyewe, kwa maana ya kwamba hata kama mtu atakupa wimbo ukajulikana, ukaona sasa hapa nimetoka, nimejulikana. Kujulikana kwako sasa kumekuingiza wapi? Kujulikana kwako kumekupa marafiki wa aina gani? Kujulikana kwako sasa kumekupa maisha ya aina gani? Kujulikana kwako kumekupa hatima ya maisha gani? Hili ni jambo ambalo wazazi na watu wa karibu wa mtoto huyu walielewe. Mtoto hapa alipofikia ametekwa, kwa maana kwamba watu ambao ameangukia mikononi mwake sio watu salama, kwa maana ya ile roho na nafsi ya mtoto ambayo Mungu anahitaji zaidi kuliko vitu ambavyo mtoto anavihitaji vya dunia. Narudia, moyo na nafsi ya yule mtoto Mungu anahitaji sana, na moyo ule wa yule mtoto una thamani kubwa kwa Mungu kuliko thamani ya hivi vitu vya dunia ambavyo mtoto anavitaka yeye. Sasa na yule mtoto ni wa Mungu, yeye yule mtoto ni mali ya Mungu. Sasa hivi yule mtoto atakuwa na marafiki wengine, Sasa hivi yule mtoto atakuwa na elimu nyingine, kwa hiyo kuvaa kwake hatavaa vile anavyotaka. Sasa hivi yule mtoto atavalishwa namna ambayo watu waliompokea mkononi mwake wanavyotaka avae. Kwa hiyo hatavaa anavyotaka, lakini sasa hivi atavaa ambavyo wengine wanataka avae. Kaambiwa huu wimbo huwezi kushuti na hizo nguo, hizi ndo shuti nazo. Sasa hajui zimenunuliwa wapi, hajui zimetoka kiwanda gani, hajui zimepigwa pasi na nani, hatojua yani hajui. Sasa hivi atakula chakula ambacho si anachokitaka yeye, wanachotaka wale watu walionaye. Msanii, mtu aliotoka akulagi hivyo, mtu aliotoka anakula hivi, analetewa, hajui amepika nani, hajui kimemelewa wapi. Sasa haya ni mambo ambayo mzazi wa mtoto, ndugu wa mtoto, na nyinyi wengine mlio na watoto na ndugu zenu kuwa mnajua. Sasa hivi yule mtoto hata zurura zurura anavyotaka yeye. Wakati mwingine ataambiwa leo utaenda pale, yaani unakuta wakati mwingine kutembea kwake kwenda kuna hapangi yeye, kunapangwa na yani kama anapelekeshwa pelekeshwa, na huo ndio mwanzo huo. Mwisho wa siku sasa ndo anakuwa mtumwa, kwa sababu kunaanza kutekwa na baadaye unakuwa mtumwa au mtumishi wa. Hivi hajawa mtumwa, hivi hajawa mtumishi wa, ila bado ametekwa. Na mtu anapotekwa bado kuna uwezekano mkubwa wa kumkomboa, kwa maana anakuwa hajadhibitiwa vizuri. Huyu kijana Mungu anampenda na sisi wengine tunampenda. Hakuna kutoka kwa dunia ambako kunaweka salama moyo wa mtu. Hakuna kutoka kwa ulimwengu ambako kunaweka salama nafsi ya mtu. Majumba tunayoyataka yatabaki hapa hapa. Magari tunayoyataka yatabaki hapa hapa. Sifa tunayoitaka itabaki hapa hapa. Kwa hiyo hilo ni la kwanza. Hilo ni la kwanza. Ibilisi, shetani ameona kitu ambacho Mungu aliweka ndani ya yule mtoto, kitu ambacho Mungu ameweka ndani ya huyu mtoto, kipaji cha Mungu kilicho ndani yake, shetani amekiona. Sasa ametaka shetani sasa akitumie kama vile yeye ndo alimpa hicho, ama yeye ndo anamfanya kuwa vile. Kumbe sivyo hivyo. Na mwisho wa siku mtoto mtaambiwa ameshakuwa Muislamu. Hiyo haitachukua muda mrefu. Mtoto kuwa Muislamu haitachukua muda mrefu hiyo. Ninacheka kama ninafurahi. Hilo ni jambo moja. Mtoto ametekwa na wewe umekuwa mpango wa shetani. Baada ya kuona mtoto ameshajulikana, kwa sababu hata walikuja kutumiwa, mchukueni, tumfanye hivi, tumtoe hivyo, hao walimjua kwa sababu ameshajulikana, ndio na wenyewe wakamjulia huko huko. Kwa hiyo kama wazazi na viongozi wengine na wakubwa wangeliona hili mapema, basi wangejisimamia wenyewe ama kumpeleka mtoto katika mwonekano utakaompendeza Mungu baadaye. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini pia jambo la pili, mpango wa shetani kwa mtoto huyu ni kumfanya kuwa malango katika eneo alilotoka la watu wa rika inayokaribiana na ya kwake. Ni kweli huyu mtoto ni wa kabila la Kibembe, yawezekana, na kama sio kabila la Kibembe, yule kabila la Kifuleru, Kinyindu, whatever, ni watu ambao wana hulka moja, ni watu ambao ni wamoja, wana vitu tofauti kabisa, ni wamoja vyovyote. Na Nyarugusu ambapo panasemekana ndipo alipotoka huyu mtoto, ni eneo ambalo limetawaliwa na Ukristo. Hata kama mtu yeye sio wa kanisani, Kwa kuwa anazungukwa na Wakristo, ndio wametawala eneo lile. Watu bado wana hofu ya dhambi, watu bado wanajua Mungu yupo, Mungu hataki hivi, anataka vile, vyote vinaweza. Lakini kwa kuwa pale pia kuna vipaji vingi viko pale, kuna vijana wa umri kama huyu mtoto na wengine wakubwa kabisa kama baba zake wadogo wako pale wanafanya mziki wao kama hivyo hivyo. Kwa hiyo mpango wa shetani ni kwamba sasa huyu mtoto awe yeye ndio dirisha la eneo lile katika masuala ya mziki wa namna hii katika eneo lile, kwa maana kwamba wale wengine walio na shauku na wanaofanya mziki kama huu basi watake kuwa kama yule mtoto. Kwa hiyo katika kutaka kuwa kama yule mtoto watatumia jitihada nyingi, watatumia nguvu nyingi, na mwisho wa siku, kwa kuwa ni watu wanawasiliana, bwana nitatokaje? Wataanza kumuuliza sasa maswali yule mtoto, bwana niunganishe na yule, bwana nataka nifanye hivi. Basi shetani anamfanya yeye kama amekaa juu ya madhabahu ya ule mziki ndani ya lile eneo. Ndipo muone wazazi kwamba kutoka kwa huyu mtoto mnakofikiri ninyi kutoka, hakuishi tu kutoka kwa sababu anapendeza, atapendeza, atafanywa hili na lile, lakini pia atatumika kwa namna hiyo. Na kwa kuwa ni mtoto mdogo, kuna mambo mawili. Shetani anaweza kumtumia kwa yeye mwenyewe kujua ninatumiwa, au shetani anaweza kumtumia pasipo yeye kujua kama anatumiwa na shetani. Hayo yote yapo, kiasi kwamba ukimuuliza anaweza kataa, niko fresh, niko sawa. Haijalishi uko ndani ya kambi, uko nje ya kambi, haijalishi unaendelea na maisha yako ya kawaida ya kula vumbi, ya kulala njaa, whatever, haiwezi kumzuia shetani asikutumie. Ila kwa sababu mpaka sasa hivi umekuwa upo, mtoto amekuwa yupo connected, kwa hiyo wenzake watakuwa karibu sana na yeye, na yeye kweli atafanyika kuwa hata malango ya wengine kupitia yeye kuponyoka hivi na kuwa connected na watu wengine. Kwa hiyo mpango wa pili wa shetani ni kumfanya yeye kuwa malango. Sasa tujifunze wazazi ambao Mungu anatupa watoto ili tuwalee katika njia iliyo nzuri. Sasa watoto tuliopewa na Mungu na akatuagiza tuwalee katika njia iliyo nzuri, sasa baadaye waishie kuwa malango ya Ibilisi ni jambo lisilokuwa zuri. Na utauliza swali na wengine hivyo watasema mnajifanya kujua, mnajifanya wa rohoni sana. Sema unavyotaka, lakini ninakuambia kitu ambacho kitatokea hata kama haujakiona na hata kama hakitakuwa leo au kesho. Watu walio karibu, watu wa kiroho, kama hawatasaidiwa mtoto huyu, shetani bado anaweza kumwandaa akamsubirisha, na muda wake ukifika fulani anaweza akamtumia vizuri. Au pia tusipomwombea tunaweza tukapoteza nafsi yake kule mbinguni ambako Bwana anakutaka na akaangukia kuwa mtumishi wa Ibilisi. Tumwombee mtoto huyu, na ametoka ndio, lakini ameingia tena pabaya. Ametoka ndio, amejulikana na amefahamika, ametoka, lakini baada ya kutoka alipoingia sio pazuri. Watu anaotoka nao, watu anaowakuta huko ngazi za juu ambako ndo amefika sasa, hao watu hawana ushuhuda wa kimungu. Na mtu hata kama ungefanya jambo gani lipi, kama hautendi lolote la kusaidia nafsi ya mtu kumwona Mungu, utakuwa hujafanya jambo la faida kubwa kwake. Umefanya jambo la maana kwake, lakini sio jambo la faida kwake. Na tunahitaji kufanyiwa mambo ya faida, kwa maana faida ndiyo itakayotufanya tumuone Bwana. Yesu alikuja, alikuwa Kristo peke yake. Wakati Yesu amekuja duniani anaitwa Yesu Kristo, yaani Kristo mmoja. Ila baada ya kufika duniani kushinda mauti, Sasa hivi hatuna Kristo mmoja, sasa hivi tuna Wakristo faida. Mungu akajipatia faida. Alikuwa na Kristo mmoja, ila sasa hivi tunao Wakristo. Manake Wakristo tumeshakuwa wengi, faida. Kwa hiyo jambo la faida ndilo zuri, na faida tulionayo kubwa ni kuishi maisha ya milele. Hiyo ndio faida ya nafsi yako. Kwa hiyo mtu yoyote akupe magari, akupe nini, akupe nini, akupe nini, akupe sifa, akupe nini, kama hatasaidia nafsi yako ipate hii faida ya uzima wa milele, atakuwaje kutendea jambo la msingi sana. Mungu akubariki sana. Ninachokuomba tu na kukualika kwacho ni kwamba tumwombee huyu kijana wetu, bado ni kijana mdogo, tumwombee sana, na wakati mwingine tushauri na wazazi wake, na wakati mwingine tushauri na watu walio nyuma yake, kuonyesha mtoto bado ni mdogo na Mungu anamhitaji. Mungu akubariki sana. Uwe na wakati mwema. Mimi ni Makia Msiswedi, naye ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.